Kwa mujibu wa madaktari wanaotoa matibabu, wamesema wamegundua wananchi wengi waliopimwa wanakabiliwa na matatizo ya lishe, presha na macho.
Wagonjwa wengi wanaokuja sasa hivi unakuta presha zao ziko juu sana sana kwenye hili sindikizo la damu, nakusudia hii presha. Magonjwa ya sukari hatujagundua, isipokuwa wale ambao wameathirika tangu mwanzo au wamepata hili tatizo mwanzo.
Mostly adults. The children have had allergies and colds and things like that, and skin fungus. The adults have hypertension and diabetes. Particularly hypertension is a big problem, it seems to be in this community. Very high blood pressures.
Baadhi ya wananchi walioshiriki kupima afya zao wameshukuru huduma hizo kwa kuwafikia karibu na kuwaomba wananchi wenzao kuzitumia fursa kama hizo zinapotokea ili kujua afya zao.
Kwanza wajijengee utaratibu wa kuangalia afya zao, basi angalau kila baada ya miezi miwili au mwezi mmoja, kwa sababu maradhi yanaingia kila siku kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, vyakula tunavyokula. Kwa hiyo mimi ningeomba tabia hiyo kwanza waiache, kwa sababu si tabia nzuri.
Kwa vile jamii imezipokea vizuri tu, kama mlivyoona watu wamekuja kwa wingi tu, lakini nahisi mwisho wa siku itafika raia wamebakia hawajapata huduma wanazihitaji, muda alioweka ni mchache kwa kweli.
Mmiliki wa hoteli ya Mangrove iliyopo Chuini, Haji Ramadhan Ali, amewaomba wamiliki wa mahoteli ya kitalii kusaidia maendeleo ya jamii zinazowazunguka ikiwemo sekta ya afya inayoonekana kuwa ni muhimu kwa jamii.
Kwamba kero mbalimbali za kijamii tunaweza tukazitatua. Kwa hiyo hii tunachukulia kwamba hususani sisi wengine wenye imani tunaamini kwamba hii ni moja kati ya sadaka jaria ambayo inaweza kutusaidia leo, lakini hapa tena kesho pale tunapokwenda.
Nikiripoti Sharifa Rashid, ZBC.